Haruna Hakizimana Niyonzima alistaafishwa na Yanga wakati hajastaafu. Sikia ili tukio lilivyokuwa. Inawezekana wana Yanga hawana. Haruna akiwa uwanjani anaagwa, MC akasema tunamwaga Haruna ambaye anastaafu kipindi chake kucheza mpira. Haruna alipopewa maiki, tafuta utakuja kunisuta. Haruna anasema mimi nimemaliza mpira Yanga, lakini sijastaafu. Yaani Yanga wanastaafisha watu, hawajui hata kutunza wachezaji. Haruna anasema mimi sijastaafu, na alipotoka akawa anacheza nyumbani kwao. Yanga akatuambia Haruna ni mstaafu. Yaani wao kwa sababu tu hawaoni ule mchango mpya wa Haruna, na Yanga hawana jicho la kuona mchezaji. Ndio maana katika rekodi hawana mchezaji wote waliokuza klabu kubwa.
Hilo tukio la Haruna Niyonzima Hakizimana unalifananisha na la John Raphael Bocco?
John Bocco si hatukumstafisha. Isipokuwa John Bocco namba yake ilikuwa inakataa. Haruna namba ikugoma kwa sababu Haruna ametoka Simba tuna kimataifa. Amekuja kutupa kitu Simba. Anarudi Yanga. Yanga ili uwe mchezaji. Ngoja nikutofautishie hivi vitu kati ya Simba na Yanga ili uchukue. Yanga ili uwe mchezaji uwe na jitihada binafsi. Hakuna ufundi wowote unaweza kukuongezea kitu. Umenielewa? Yaani hawana wataalamu wa ushauri. Katika benchi lao wana walimu wawili tu. Wana mwalimu na mwalimu msaidizi. Simba imesheheni walimu 7. Kuna mwalimu kazi yake anasoma mechi, mechi analysis sijui mnamuita Kiingereza. Yanga hakuna.
Wanaye.
Wewe unatajiwa jina. Yanga wana mtu anaitwa Chief Executive Officer. Swali langu kwako, umesoma. Nje ya makampuni unampataje CEO? Yanga katiba hawana, wamesajili kampuni lini? Yanga unaitwa Chief Executive Officer wakati wewe ni katibu mkuu. Turudi kwenye mpira, hawana mtu huyo. Yanga wana makundi ya wahuni wameweka, wamewapa majina, hawana. Wewe una mtu anayesoma mechi unaenda kuchukua bako la tatu. Si hata tuweke Yanga B wale hawatufungi, nani Simba B hawatufungi goli tatu.
Wewe ulikuwa nao hao watu pia, lakini Young Africans ilikufunga vivyo hivyo.
Nani? Si tuna mtu anaitwa ile Chief Scout. Unafahamu kazi ya Chief Scout brother? Usitufananishe na Yanga, unatunajisi. Si tuna Chief Scout kazi yake ni unamlipa mshahara, akikudanganya akikwambia kweli sawa, anakwambia mimi nimeona Kongo kuna mchezaji, naomba bajeti ya milioni 400 nende kwa Chief Scout. Wakati huo na yeye anatengeneza scout wengine. Ukisikia chief maana yake ndio mkubwa wa hao scout. Sasa watu hao wana chief scout nani? Na anayenunua huyo huyo rais. Na ananunua baada ya kuwasikia Simba wanamtaka mchezaji. Shehe kwa Simba anatumia mifano, usioji kwa Simba. Unapohoji Simba unazungumza klabu nyingine kabisa ambayo kwa mujibu wa Uchebe inaongoza kwa kuzungumzwa Europe. Usitufananishe nao. Wewe wape msiba wao walokuwa nao. Jana walinitukana, nilisema wanadondosha tena. Na nilitoa mechi 5 Na katika 5 hizi watadondosha na nyingine. Lakini naamini inaweza ikawa sare. Kwa sababu wakirudi sasa hela inafanya kazi.
Sawa, mimi nachotaka twende mezani tupige mahesabu. Umekuwa ukisema mara kadhaa Simba ni bingwa wa msimu wa 24 25. Achilia mbali kauli nyingi ambazo zipo nyuma ya hilo ambalo wewe unalizungumza, lakini bado umeamua kusimama na hilo. Hii inakupa sasa taswira na wale ambao walikuwa wataki kuamini waanze sasa kuamini kwamba Simba si timu ambayo walikuwa nadhani inajitengeneza kwa ajili ya msimu unaofuata. Ni timu ambayo kama ni gari linabadilishwa tairi huku likiwa kwenye mwendo, ina maana inahitaji kitu. Sasa warejeshe mawazo yao kwamba ubingwa Simba Sports inayo nafasi ya kuchukua.
Kwanza mimi sikubaliani na shabiki moga. Alafu nikwambie Jafet, hujajua tu mashabiki wote waliosema Simba hawezi kuwa mabingwa waliogopa kuchekwa na Yanga. Sio kwa walikuwa na mtazamo kweli wa kuona kwamba Simba hawezi kuwa bingwa, sio kweli. Lakini walikuwa wanajiuliza kama tutasema Simba bingwa na akakosa, tutaishi eneo gani? Umenielewa? Sasa mimi nirudi kwao, waendelee kuwa na misimamo hiyo hiyo kwa sababu si waoga. Wasifuate yale tulikuwa tunasema sisi, si hatukuumbiwa woga. Sisi tumeumbiwa kutetea timu yetu. Sisi tumeumbiwa kutazama. Mimi natazama mpira katika ualimu, ndio maana nafanikiwa Jafeti. Ningekuwa mpiga ramli mimi nisingefanikiwa hata jambo moja. Na ndio maana jana nilimpa heshima Yanga kwa sababu nilijua Yanga ni kubwa kweli. Lakini Yanga ni kubwa kwa namna ambavyo inasemwa toka inapata matokeo. Jafet, kauli zangu ndo hizi. Ulikuwa huwezi kunipa maiki mwaka jana nikawazungumzia Yanga hivi, nilikuwa nawahofia kwa sababu walikuwa na timu, walikuwa tayari kufanya hivyo. Na nikusaidie jengine. Nisimwambie Mwalimu Gamondi, sio dhambi kurudia kile alichokuwa akikifanya Nabi, sio dhambi. Unaonekana Gamondi una chako kwa sababu Gamondi kukaa muda mrefu kwenye vilabu, umekaa Yanga tunakujua. Unakaaga miezi mitatu minne. Hii ndo sifa yako kuu Gamondi. Sasa cha kufanya rudisha cha Nabi, watakufukuza, wavumilie hawa. Hapa walipo kama wanataka kulia sura zao, hao watamfukuza.
Unaondoka na maneno ya Rashid Tausi, Kuzungumza na moja ya mchambuzi wa Azam kuwa anashangaa kumuona Miguel Angel Gamondi akiwa ni mwalimu mkuu ndani ya kikosi cha Young Africans.
Hata mimi na nilikwambia hii ni mara pili, Nilisema Gamondi unaleta kitu chako kinakataa. Rudi kwa Nabi. Lakini sio kwa Nabi tu kimpira. Waambie Yanga waendelee kufanya wanaoyafanya. Waambie waruke sana mageti. Waambie watumie, manake siku hizi kuna juisi unatumia bomba, unavuta na bomba ile la sindano ndio unajimiminia. Juisi mpya wanayo Yanga imeonekana katika sehemu ya waambie wanywe juisi kwa wingi. Kwa sababu mimi nasema staki na nachelea kusema ubingwa wa kuchukua wakati Yanga yuko hoi sitaki. Kwa sababu wana maneno walikuwa wanasema katikati hapa. Yaani sisi tunachukua ubingwa wakati Simba ina mwekezaji, Simba ina kila kitu, na sisi tuseme hivyo hivyo ambavyo mnasema, msitugeuke. Endeleeni kutumia vitu vyenu kwa hao watoto wa Simba. Kuna siku kuna jitu litaganda kwa misindano uwanjani. Mimi nina uhakika kama kweli hiyo juisi, kwa sababu mimi sisemi wanachoma sindano. Mimi sijaona kile kichomeo. Lakini nimeona bomba. Sasa ziko juisi kitaalamu zinanyoa, unafungua mdomo zinapulizwa. Basi wanywe kwa wingi hizo juisi. Alau walete hata Bizania. Yaani kwa hali hii ninayokuambia, kwa sababu sisi hatutowaacha. Azam tena hawatomuacha. Katika sisi tunaogombania juu wanategemea kwenda kumfunga Singida tawi lake. Wewe ukichanwa na Simba na Azam si pointi 6 brother. Mimi nisema Simba itaongoza kwa pointi 10 kwenye kuchukua ubingwa, na mimi natoka mkoa mtukufu wa Tanga na naomba niheshimiwe. Mimi ni mwalimu moja, lakini la pili na kuna muda niite mwalimu. Usione tabu, niite mwalimu. Kwa hiyo mimi niseme sasa nawaonea huruma Yanga. Na nasikia hata tabu kuendelea kuwaponda. Nawaonea huruma shekhe.
Kwenye hili ambalo tumeliuliza la Miguel Angel Gamondi, alizungumza mwalimu wa KMC kabla ya mchezo na kusema Young Africans hajaiona ikibadilika kimfumo hata kidogo. Ilivyocheza msimu jana ndivyo inavyocheza msimu wa 24-25. Iliwapa urahisi wa kuweza kuizuia Young Africans kufika kwenye goli lao na kuzitikisa nyavu, achilia mbali goli moja alilolipata. Hiyo ndo nafasi pekee ambayo Simba ilikuwa na nafasi ya kupata idadi kubwa ya mabao kwa KMC kwa sababu ina mbinu zake kutafsirika kwa wapinzani kunakuwa kuna ugumu, au bado Fadlu Davids hajaeleweka kimbinu kwa wapinzani wake.
Kwanza ogopa sana. Ogopa sana unapoenda kukutana na mtu ambaye pengine hujawahi kumuona namna anavyocheza moja, lakini ogopa sana kukutana na timu ambayo haikwambii nani anafunga. Ukikutana na timu ya Simba ukisema unamzuia Charles Ahoua, moyo unakusuta, unasema kwani Charles Ahoua ana hatari? Lakini ana goli ngapi? 5. Ukisema anaenda kumzuia Mukwala ambaye ni hatari, maana yake umemruhusu Ahoua akufunge. Ukiacha kuna mtu anaitwa Dibla Fernandez Mavambo, huyo amekuja kufundisha mpira wa Kifaransa, yeye na Charles Ahoua. Yule mwamba aliwahi kufunga hivi, kama nitapunguza uongo, na uwanja wa Taifa. Umeelewa vizuri? Bado ukizuia wote yeye atakunyoosha. Utaki, kuna mtoto huku pembeni anakimbia sijapata kuona, mtoto mmoja wa Morogoro, Ladack Chasambi. Kama hayupo kuna Ngumbwa Ngumbwa, mwanaume Kibu Dennis alionyonya miaka miwili. Unamzuia nani? Yanga unajua nikizuia Chama na Pacome, Aziz Ki kaoza. Huyu nani hana hata goli moja, kuna mmoja kapata offside. Baleke. Wewe Baleke sisi tukwambie nenda afu ujue mpira. Simba tushai kuacha mchezaji anayejua. Tukumbushe lini? Si mara moja tu tuliwahi. Na huyu mtu sio tulimwacha. Alikuja mwalimu akawa muelewi, anamweka bench. Alikuwa Mistambo tu peke yake. Si hatujawahi kuacha dhahabu, isipokuwa tabia yetu tunachukua dhahabu kutoka kwenye jalala. Sasa mwalimu wa Tabora alichukua chuma ngapi na Simba? Chuma 3 kama sikosei.
Chuma mbili.
Alikuwa 2. Ah, jamaa usitupunje bwana. Hapana, 4 ilikuwa Fountain Gate, 3. 4 alikufa Fountain Gate.
Sawa.
Nakumbuka.
Kumradhi.
Alichukua chuma 3, haikuwa kwa bahati mbaya, nisikilize. Ilikuwa ni nani na kwenda kumzuia? Hao watoto wa Simba, hao wapinzani wanaona mpira ule mdogo mdogo kama kitenesi iko, na wanatamani uongezwe, wakati sheria namba 2 ndio inazungumza mpira imetaja wastani na uzito wa mpira. Sisi wapinzani tunaocheza nao wanakiona kidogo, na siku zote wanaweza kupeleka ripoti pale, jamani, mpira umekuwa mdogo sana. Kumbe sio mdogo, wanamume wanakaa nao. Simba usifananishe na Yanga. Samahani Jafet, tumewaacha mbali sana.
Kwenye tambo za mpira kila mmoja anaweza kuzungumza la kwake, lakini kuna watu wanatunza maneno ya akiba kwa sababu wanaheshimu sana dakika 90. Walitabiri wakaona kwamba kwenye mechi tano zipo ambazo mtapoteza kuangusha alama tatu, kisha mtapoteza mkikutana nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walifaulu kwenye hilo, mbili tayari zilikuwa zimedondoshwa. Sasa wao wamefanikiwa kudondosha alama sita. Ina maana walikuwa wajioni kwenye hizo nafasi za wao kudondosha alama kwa mpinzani. Swala tunaloliuliza Young Africans, ili uweze kuifunga unatakiwa ufanyeje? Yaani ile nyimbo inawahukumu Yanga hii unaifungaje? Unatakiwa ufanye nini ili uweze kuifunga Young Africans?
Kwanza ni Yanga ambayo haijawahi kukataa kufungika. Kwa bahati mbaya wewe tu umewaulizia swali gumu. Jafet, usiulizie swali gumu kiasi hicho. Yanga imekubali kufungika na Simba, umenielewa? Waamuzi wakatafsiri hovyo hovyo. Imekubali kufungika mechi nyingi mpaka na Ken Gold. Yaani ni Yanga ambayo haijathubutu kukataa kufungika. Sasa Yanga inafungikaje? Yanga inafungika hapa. Waamuzi waamke salama. Sheria ziko 17. Sawa, katika sheria 17 namba 5 inamtaja yeye na kipenga chake. Namba 6 inawataja wale waamuzi wanaomsaidia. Hao wazitoe sheria mbili, wasimamie 15 zilizobaki. Yanga atoki hata ungemweka na Simba Queen. Simba Queen inaitwa eh?
Yaani Simba Queen ya watoto wa kike.
Mimi mtazamo wangu sijasema kwa nia mbaya, huo ni mtazamo wangu. Mimi nina mtazamo pengine wa kijinga, lakini Yanga wasinunulie. Hii Yanga ambayo naiona hii itaendelea kuteleza na kupoteza, ili mradi tu waamuzi waamke salama. Vinginevyo nirudie kusema, labda watumike hawa ambao wana mamlaka, labda watumike hao kwenda kuilinda Yanga, hawa ambao wana mamlaka, kwa sababu Yanga imesheheni viongozi wa serikali ambao hawana aibu.
Young Africans.
Yuko kiongozi mmoja wa serikali Amistambo, anachukua mali anaiseti, anaitia katika wavu wa Simba, ana skafu ya Tanzania, alisimama akapiga makofi akafurahia ujinga uliofanywa na Amistambo. Lakini Kagera alipofunga goli la offside yuko bungeni, baada ya kusukuma anachotakiwa kusema akaomba VAR. Sasa wewe una aibu. Yaani umejisahau kama uliwahi kushangilia upuuzi, leo unaomba VAR. Si umenielewa? Sasa hao ndio wasimame tena kwenda kuitetea Yanga. Lakini kwa maana ya timu, nirudie mara tatu. Kwa maana ya timu, iko haja ya Yanga. Iko haja ya Yanga kurudia walikuwa wanayafanya na waendelee kuonga waamuzi alau wapate furaha katika ligi.